Kazi you can create opportunity to empower some people.
True.
Yana create, unaona kama asha create ya Obinna Updates, hii imeshakuwa ya Jackie to empower.
Mm. Mm.
Weekly show ameweka ina ku empower kina Dem wa Facebook.
Mm.
Pia mimi nimeweka kwa weekly show round up. Sasa yeye ana creating kitu ndio watu, ameshaweka kazi ya bodyguard, akaweka Muneza hapo, yani kusaidia mtu, ameweka kazi ya photographer.
Mm.
So mimi mu learn a lot from him.
Yeah, working job, yeah. Mm.
Ni msee mpoa, ni msee mtu mfiti, msee akona aim kubwa sana.
Mhm. Mhm.
Yes, so mimi niko hapo.
Mhm.
Hata akaniambia hapo naweza kaa hapo how many years, miaka mimi nitakaa so long.
Wewe utakaa tu.
Kitu tu watu wengi wana collide na Obinna ni discipline.
Mm. Mm.
Discipline and time management ni kitu ukiwa nayo unaweza enda far.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ndio pia sisi tuna learn from kwake, of which mi maintain kwa discipline na management. Lakini niambia nyamaza, hata kama niko na followers wangapi, usiweke, sitaweka because najua saa zingine ukiambiwa na mtu mwingine, jua tu mse kuna kitu anakutakia.
Mm. Nanyamaza. Mm. Mm. Yeah.
So Obinna ni mse mfiti, is a very good guy.
Mm. Okay. So utaongelesha Team Trudy ama tuachane na wao?
Team Trudy nitawaongelesha.
Waongeleshe.
Usiendelee kutumia data yako kuona video chafu chafu, tunafika dakika 2 unaacha. Wewe maliza video kama hii, maliza mpaka mwisho.
Mm.
That's the support we want.
Mm.
And then ingine, hata Miss Trudy akiweka hapa namba, mtumie M-Pesa.
Mm.
Wewe dhani kupiga luku ni kazi bure.
Kufika Kisumu.
Kufika Kisumu. Yes, mna msupport, nasema tu aki Miss Trudy wanafanya kazi ngumu.
Jamani. Mm.
Bushika kunywa maziwa. Si mambo tu na views peke yake.
Mm.
Yako hata cameraman hapo. Yani support kila mahali.
Mm.
Yes. Miss Trudy, we say thank you.
Asante.
Na Mungu abariki.
Yeah.
Na utafute tena Eric Omondi tuambie mimba aliona wapi.
Amen. Si ndio? Leo anakuja atatupatia tena za ndani.
But
Lakini naona Una expect very soon.
tuna expect.
Wewe ama
Tuko na expectations.
za mimba?
No, ya hii event.
Makaunti jamani.
Yes.
Sawa sawa, asante sana for your time. Thank you so much and thank you also kunipatia content. It's also supporting me. I do appreciate.
Nashukuru.
Siwezi sema ati oh, mama yani nashukuru sana. God bless you na uzidi kutu entertain.
Na walombo tovu.
Tunakulombo to pia.
Me too. Kuna watu wananiambianga niko humble.
Bye.
Hiyo ni maisha yangu.
Huyo ni wewe.
This is what I do.
Ehe.
Wewe ukiona wewe mimi niko humble, no, hii ni kitu mimi nafanya daily, like nilikuwa nafanyanga kulisha watoi.
Mm. Mm.
Nimefanya episode 3 wakaona hiyo ndio kitu nimeanza kufanya. Kumbe juu hii kitu nimefanya for 7 years.
Mm.
Juu mimi I'm a product of help.
Mhm.
Nimetolewa kwa street, nilikuwa chokora, so tumesaidiwa.
Mm.
So najua shida ziko huko kwa. So nikionanga mtoto hata akiona ama nini, ama nikiona single mother anataka maybe pampers ama pads.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kama niko nayo, Mungu moja.
I come through. Do you know how it feels?
As long niko na faith anifikisha kwa nyumba na mi spend tu.
Mm. Mm.
Because tenda wema nenda zako. So mi kitu nafanyanga tu ni kitu nimezoea, si ati ni humbleness na jiforce, iko kwa damu.
Mm. Na umelearn nini kwa Obinna? Kitu moja tu umelearn kwake.
Kitu nimelearn kwa Obinna ni discipline na focus.
Mhm. Na okay.
Discipline, focus na determination.
Mhm.
Sasa tuseme niko na idea.
Mm.
Kuwa na idea na ufanye hiyo saa.
Mm.
Because the moment utaisema uko na idea, ukilala unapatangi imeevaporate, alafu utasema si ya maana.
Mm. Mm.
Obinna akisema tu leo kuna idea, mtasikia tu ameshoot.
Mm.
Ama utasikia ameanza kupiga picha simu, hey, leteni hizo kamera ama kesho tuanze twende set, tunakuja na episode mpya.
Mm.
My human, yani ukiwa na idea ifanye hiyo saa. Hiyo ni kitu tumelearn kwake.
Mhm. Amazing.
Yes.
Asante sana Mama Kaunty. Bye.
Love you.
We love you guys. Bye.